Wananchi kazi, ama namna gani? Ya pili, jamii ya Waborana. Jamii ya Waborana ni Sakuye, ni Gabra na Borana Gutu. Hawa ni jamii moja. Nataka niungane na jamii ya Borana Gutu, wazee wetu ambao siku ya Tuesday walitoa presa hapa wakisema ya kwamba kuna watu 10 ambao walienda kule State House Nakuru kukutana na His Excellency the President William Samoei Ruto. Hao watu walikuwa watu 10 na walikuwa wanasema ati wanawakilisha Waborana, na wakaambia His Excellency the President ya kwamba sisi kama jamii ya Waborana Gutu ati sisi tunahamia Wamunyoro. Iko siku tumetuma hao watu ati kuambia president ya kwamba tumeenda Wamunyoro? Iko siku tumetuma? Nataka niambie His Excellency the President, wale watu 10 ambao walikuja kwako, wao ndio umepanga hiyo njama, wao wenyewe ndio walikuwa wanataka kwenda wapi? Wamunyoro. Sisi kwa president katika hii serikali yake ametupatia appointment ya PS, ya chairpersons, ya CEO, ametupatia madaraka mingi. Sisi kama jamii ya Borana hatujawahi kaa chini na kuambia na kusema kwamba tunahama kwa Wamunyoro. So hawa ni hiyo ni maoni yao, na sisi hatujawatuma wapi kule. Ya kustajabisha, hawa watu wakati walikuja kwa president kule Nakuru waliomba vitu tatu ikiongozwa na governor ya Marsabit. Kitu ya kwanza walikuwa wameomba rais ati avunje hii Isiolo County. Ati Isiolo County nini? Ivunjwe. Ya pili waliomba ya kwamba mimi kama spika pamoja na clerk wangu Salad Boru Guracha ati tukamatwe. Ya tatu ambaye ni Fatuma Dulo ndiye aliomba ati hii stadium irudishwe wapi? Kwa national government. Na mimi nataka kusema hivi, nataka niambie president namna hii, governor wa Marsabit akome kujihusisha na mambo ya Isiolo County. Marsabit County yenyewe imemshinda. Ukikumbuka the year 2022 mpaka wakati ya election, watu wa Marsabit Town waliuana na zaidi ya watu 200 walikufa. Ikabidi serikali ya wakati huo ya Uhuru Kenyatta ikaweka curfew from 6 to 6 mpaka wakati election. Na hiyo fitina ambayo walikuwa nayo huko Marsabit ndio wanataka kuleta hapa Isiolo. Sisi tumekataa na tumesema tafadhali sana rais, wacha kupatia gavana wa Marsabit, hawakilishi watu wa Isiolo. Marsabit yenyewe imemshinda, apambane na hali yake huko. Sisi tuko na gavana wetu na leadership wengine, so awachane na sisi, apambane na hali yake. Ati wanasema Isiolo County ivunjwe. Isiolo County ivunjwe kwa sababu gani? Marsabit County yenyewe wakati iliweka curfew hawajavunja. Isiolo wamekuja ili kugonganisha jamii, na nataka niambie watu wa County Security Team, lengo ya hii watu ni kuleta insecurity katika Isiolo. Wanataka kugonganisha sisi na majirani yetu, na sisi hatuko tayari. Sisi tunataka amani. Jamii wa Isiolo wote wanaishi kama mandugu na madada. Hatutaki siasa ya nje ikuje kutusumbua hapa. Ya pili, ati wanasema Mpaka jana walikuwa wanaongojea mimi na Salad tushikwe. Tunashikwa kwa sababu gani? Wanasema tushikwe kwa sababu tulisimama kidete na Gavana Guyo Kayole, na sisi tutasimama na gavana mpaka mwisho. Ya tatu, na nataka niwaelezee vizuri yale ambayo inasumbai watu. Wameona hii alliance ambayo Guyo Kayole ameform ni sure bet. Tukiwa na Gavana Guyo alafu senator ikwe ni governor, former governor Doyo, sio maneno meenda nywe, hiyo ndio inawasumbua. Na tunasema hiyo gari imeenda, hiyo gari ya moshi imeondoka, hatutasimama, tutaenda mpaka mwisho na hatutakuwa diverted na ati hii vitu vidogo vidogo ya hapa, ati kushikwa, ati sijui balaa. Sisi tushajipanga, wae wawache kupoteza wakati. Siasa ni after next year, wao pia wapange lineup yao, tukutane kwa debe. Huwezi pata mamlaka through back door, huwezi pata serikali kwa dirisha. So sisi tuko imara, tumesema Ruto ni two term, tumesema Governor Kayole ni two term, tumesema Mumina ni two term, tumesema hata Banticha narudi kule South. Saa hii hapa speaker, hii speaker anashikilia tu mpaka 2027. Ikifika 2027 mimi naenda kushikilia kule South. So wenye wanataka hiyo kiti, inshallah tukutane pale, lakini kwa sasa tupatie viongozi wetu nafasi ya kufanyia raia kazi. Ya mwisho, tumenyamaza sana. Hata wakati walikuwa wanaleta vurugu hapa, tulisema wacha tupeleke assembly kule Oldonyiro, watu wetu wasiuane. Lakini kama gavana ya Marsabit hata koma na maneno yetu ya Isiolo, tutapambana na yeye mundu kumundu.